Ayuha alahibba, ikiwa tutakuwa ni wenye kutafuta fees January, watoto wetu waende wasome, wako primary, wako secondary, wako university, hamu yetu wafanikiwe duniani. Ujue ya kwamba mtoto wako akisoma dini yafanikiwa duniani na yafanikiwa akhira. Don't fail your child. Don't fail your child. Asome dini ya Allah, awe na akhlaq. Na kuna elimu ambayo ni lazima mtoto wako ajue na wewe pia ujue. La sivyo wewe umemfailisha mtoto wako na wewe pia umefeli. Lazima uanze elimu ya kwanza tauhid, ujue haki ya Allah na mambo yenye kuvunja tauhid, mambo ya ushirikina, ujue ni mambo gani nikifanya inanitoa katika Uislamu. Wewe na mtoto wako, swala lazima ujue. Kama yuafunga lazima ujue ni mambo gani yenye kumharibia saumu. Swala lazima ajue mambo ya tahara kwa sababu yanafungamana. Vipi tunapata mtu miaka 30 hajui kuoga janaba? Why? Na mtu ambaye hajui kuoga janaba. Vipi tupata mwanamke ambaye anayepata haidh, she's 60 years. 60 years. Anafundishwa hivi ndo mwanamke akipata damu lazima afanye hivi, kama nyele amesonga lazima afungue. Anasema mimi muda wote mimi sikujua. 60 years karibia menopause. Hajui kwamba mwanamke akiwa katika siku zake za damu lazima nyele zifunguliwe kama amesonga. Je, wale waliovaa wigi? Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, tufahamu dini ya Allah na ni lazima tutafute dini ilmu, la sivyo sisi tumefeli na tumefelisha watoto wake. Kumalizia, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kila kiswali salat al-fajr every day, kama leo uliswali salat al-fajr, kuna dua hii ambayo utakana usome: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Isipite siku hujapata elimu, isipite siku hujapata elimu. Narudia tena dua hii: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala.